Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, ni wakati tena tumekutana kwa maelezo zote kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na GIGYMONEY. Kuna video ambayo Hamisa ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram, na GIGYMONEY amekuja ku appreciate na kukubali kwamba yes, wewe Hamisa ni mzuri kwelikweli na unajua kupendeza. Unajua watu wengi wanaamini, huwa wanaamini kwamba GIGYMONEY pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto huwa hawapatani. Huwa Gigi kama vile hamuelewi mwanadada Hamisa Mobetto, lakini sababu hatujui ni nini. Lakini GIGYMONEY amejitokeza kwenye page ya Instagram ya mwanadada Hamisa Mobetto baada ya Hamisa kuposti video moja safi kwenye page yake ya Instagram kama kawaida. Anasema jamani, bless if I'm your favorite, kwamba pumua basi kama mimi ni kipenzi chako. Ndio ujumbe ambao aliweza kuandika mwanadada Hamisa Mobetto kwamba pumua basi, pumua kama kweli mimi ni kipenzi chako. Lakini GIGYMONEY akawa amekuja hapa, alikuwa mtu wa kwanza. Tutakuwekea video kwanza uweze kuiona video hiyo ambayo mwanadada Hamisa ameweza kuiposti kwenye page yake ya Instagram. Tuangalie kwanza video, alafu tuone pia watu wanasemaje kwenye comments. Tutaangalia video. GIGYMONEY akaja kwamba upoaji na kupenda sana, upoaji na kupenda sana. Bado sema hivyo kwamba wewe si huwa unamsemaga, wewe si huwaga unamsema vibaya. Akinunua magari mapya unakuja kuongea, akifanya kitu chochote unakuja kuongea. Sasa hivi umebidi ukubali, na bado madui mtaungana na mtarudi kujipendekeza tu kwa Hamisa Mobetto. Kwamba GIGYMONEY bana, mara nyingi dada yetu Hamisa akifanya kitu, huyu anasema kwamba unakuja kumwandama, mara unanuna, unaandika vitu vyako vya kijinga ambavyo vina maana, lakini kumbe unampenda, lakini kumbe unamfuatilia na unatamani kujifunza vitu vingi kutoka kwake. Kwa nakwambia kwamba na bado mtakuja kuungana zaidi. Sio kwamba hatimaye GIGYMONEY katubu na ameamua kuja kucomment kwenye page ya Instagram ya Hamisa Mobetto. Mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Lakini pia hiki cha watu mashabiki wa Hamisa labda kumkosoa GIGYMONEY huenda kaja kapelekea GIGYMONEY next time asije kucomment tena hapa kwenye page ya Instagram ya mwanadada Hamisa Mobetto kwa sababu ya hizi mambo kwamba kama vile anajipendekeza fulani hivi. Basi kwamba Gigi tena umetokea wapi? Hivi ni kweli? Unajua nimejaribu hadi kuangalia kama ni GIGYMONEY kweli, kumbe ni yeye. Bora bana, sipendagi mabifu mimi. Napenda mtu ambaye aishi kwa amani na vizuri tu na wenzake, sio kujikuta yeye ni bora kuliko wengine. Basi kama wow, so beautiful. Nimependa sana GIGYMONEY amekubali kwamba huyu ndo hotness wa sasa. Wasema kivutio cha taifa. Kama unamkubali Hamisa, gonga like twende pamoja. Huyu ni mwanamke ambaye kikweli ananivutia kwa kila idara. Nampenda sana Hamisa, Mungu akubariki sana. Wasa kwamba nahisi na mastaa wenzio wa kike wanakuonea wivu. Hajawahi tokea Bongo mwanamke ambaye yuko hivi kama wewe Hamisa. Mungu amekubariki, Mungu amekulinda sana. Aliyempa hiyo pete nyekundu ndo kampatia. Yaani hiyo pete nyekundu Hamisa sidhani kama ni ya bure. Hiyo pete itakuwa ina maana yake kubwa sana. Kwa sababu bado hujasema mpaka useme. Huyo ndo Mobetto. Mlitaka asivae pete yake ili mloge, ila nao mkitupia kombola linarudia wenyewe mpaka mmejua nini kinachomlinda. Basi mtajua hamjui. Hamisa ni moja tu. Wenye wivu endeleeni kubwabwaja. Wasa kwamba unakimbiliaje kukikinga kama wewe hulogagi wenzio? Huwezi ukahisi unaibiwa tu wakati wote, lazima na wewe huwezi kuhisi unaibiwa tu wakati wote, lazima na wewe unakuwa mwizi. Ndio maana kila muda unahisi unaibiwa, lakini ya mwisho ujue bado hajafika hata miaka 40. Atakapofika miaka hiyo mpaka mtakuwa mmeshaanza kuita majina yote. Mungu kambariki, msifikiri nyie tu ndo mnajua kubarikiwa. Sema hayo ni mawazo yako mkanga sumu, msagia kunguni mwenzio, wala sio shida zake. Ye mambo yake yanamwendea vizuri, kazi kwenu mnahangaika kumshusha, lakini Mungu kashambariki na hawezi Shuka kamwe. Anasema pete ya Maimuna moto wa kuotea mbali. Wasema wadada waliozaliwa Septemba ni wazuri, hebu tuache masiara, tupeni maua yetu jamani. September Queen, tupo kwenye ubora wetu kwa sasa. Wasikwamba Mischa, mimi nakupenda sana ise. Kipengele ni usafi, cheki ngozi, cheki kucha, yani wewe uko vizuri Hamisa. Hamisa makucha yake yako vizuri, walishagombana na kufuga kucha huyu. Usema kivutio cha taifa kilichobakia kwa sasa ni wewe tu. Siku ya harusi Hamisa sijui itakuwaje, umependeza sana Hamisa. Wasema my sweetheart, Tanzania sweetheart. Wasikwamba mtu asinikaripie please. Huyu ndo kivutio chetu, kivutio cha taifa, you're looking so beautiful. Wasikwamba nyie huyu nampenda sana jamani. Wasikwamba stunning mama Fatans. Wanasema kwamba jamani, wa kwangu peke yangu, mrembo sana huyu. Wanasema kwamba my daughter, kwenye ubora wako Giraffe, twiga wa Tanzania. Wanasema kwamba twiga wangu kipenzi, kivutio cha taifa, unapendeza na watajua wenyewe. Sema yani napenda vile huna time na makucha kama wachimba makaburi, unajitunza na upo natural, tunapenda sana the way umejitunza, kipenzi chetu. Wasukuma jamani, naangalia comment ya Shem sioni, shida ni nini? Sitaki ushauri hapa, nimefika na itapendeza zaidi mkiniacha na maisha yangu. Inapendeza zaidi mkiniacha na maisha yangu. Sema shemeji kama shemeji alijipatia mwanamke wa maana kwelikweli, hakuna kipingamizi. Hamisa umebarikiwa sana, God bless you zaidi na zaidi. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui wewe una maoni gani? Na weka comment yako hapo chini sipana, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Tugeza Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kujesha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo ja akibesi kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Endelea kuenjoy na updates zetu ambazo tunakusogezea kila siku. See you once you see me kwa info na updates za kutosha zaidi na zaidi.